Waligani mpenzi mtazamaji wa Didas TV, karibu sana kuendelea kufuata tangazo yetu muda kama na huu. Niite Nosaka Luta, mtoto wa bora, ukisema utakuwa haujakosea. Nikwambie kitu kimoja ni kwamba kamera yetu leo imekuja kutembelea maeneo haya ambayo unayoniona. Tunakuja kupiga mastori mawili matatu na baadhi ya vijana watuambie wanajihusishaje namna gani ya kufanya kazi. Ni wa vijana ambao wanajituma kwa kazi, na kuna mambo mengi sana ambayo vijana wengi wa hapa kwetu nyumbani hawafanyi chochote. Wanasema kwamba mimi siwezi nikafanya kazi kama na hii ambayo mimi nayoifanya au mwingine anayoifanya. Mimi kama nilivyokuambia ni kwamba nitakuja kupiga mastori nao, wapo hapa wamefichama, wapo hapa, nitakuja kuongea na mmoja baada ya mwingine. Nyuma ya kamera nipo na mwanangu Albert ambaye ameshikilia kamera vizuri sana, ila watu wengi wanamtafuta jamaa huyu hapatikana, kama jini hivi, pepo yenyewe ndio inaruka hivyo. Barai, acha kwanza naweza kukaribisha mmoja baada ya mwingine, tupige naye mastori mawili matatu. Didas TV ndo naiangalia sasa hivi. Asante sana. Leo tumekutana na kijana mmoja hapa ambaye atakuja kutambulisha. Inakuwaje bro?
Salama kaka.
Kwema kabisa.
Kwema.
Barida kabisa.
Freshi kabisa.
Yaani umekomaa.
Yaani niko kangari.
Ngangari kabisa.
Ya.
Na kuona kama upo kwenye sura ya kazi mwanangu.
Mi niko kwenye kazi kabisa.
Kwanza jitambulishe kwenye TV yetu, unaitwa nani?
Ya, mi naitwa Yordani, jina maarufu Ena Ameriko Kongo.
Okay. Tumekukuja kukukuta hapa ukiwa na nguo ambazo zimechanika chanika. Waambie watazamaji wetu ambao wanakutazama muda kama na huu, nini ambacho kinakufanya uvae nguo kama na hizo?
Yaani hizi nguo naonesha kwanza kama niko kwenye kazi. Yaani hizi ni nguo za kazi na ndio maana nimezivaa.
Okay. Ya, wewe ni baba wa familia au bado upo bachelor?
La, mi niko baba wa familia, watoto wawili na mwanamke.
Na kwa nini ulipenda kuingia kwenye masuala ya kujenga na kazi ziko nyingi sana nyumbani kwetu Baraka?
Ya, kazi ni nyingi lakini hapa ndo kwenye nimeona nitumike, maana kazi zingine nimeenda natafuta nikakosa, hapa ndo nikakuya pata kidogo.
Kuna vijana wengi ambao wanasema kwamba hawawezi wakafanya kazi kama hii ya kwako. Unaweza kuwaambia nini?
Wale wasiseme maneno kama hayo bana. Si unaona kazi kama hizi ndio zinatukulisha humu Baraka. Na unaweza wakashauria tu waje wengi watumike kazi.
Okay. Labda wewe ni kabila gani na unatokea wapi? Labda watu wanaweza wakakuonaona tu mtaani, ena Amerikio Kongo, ena Amerikio Kongo, lakini hawajui sehemu ambako umetokea.
Ya, mie ni mtu wa Kachungwe, mzaliwa wa Kachungwe, lakini hapa naishi Matata.
Okay. Kwa hiyo shauri gani ambao unaweza katolea wa vijana wenzako ambao wanajishughulisha na wizi, wanajishughulisha na mambo ya kudhulumu dhulumu watu, pesa zao au za vitu vyao? Nini ambacho unaweza kusema ndugu yangu?
Mimi naweza nikawaambie tu waachane na mambo kama hayo. Unaona kuiba ukishikwa utachomwa, maana Baraka imeshakuwa ngumu sana. Maana wakishika wezi wanachoma tu. Kwa hiyo nawashauria waje wengi kwenye kazi. Wapige kazi kama ninavyopiga mimi hapa.
Hii kazi yako ni ya ufundi au wewe ni msaidizi tu fundi?
Mimi msaidizi tu hapa.
Okay.
Mimi msaidizi kabisa.
Eba, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante, asante.
Naona kicheko ndo kimejaa.
Nimefurahi na kazi yenyewe ambayo napiga, ndio maana nafurahi furahi.
Ya
Unaona naingiza hela ndio maana nafurahi.
umeshiba mwanangu.
Hapa nimeshashiba, nishapiga ugali na mikeke hapa.
Asante sana kaka.
Okay, nashukuru.
Inakuwaje bro?
Mambo ni fresh, lakini samahani, ningependa uniongeleshe Kibembe. Mimi ni Mbembe, nazaliwa hapa Fizi.
Mimi nafikiri haina tatizo. Ole bini.
Ndio. Byangine na omamanga manga sana.
Wa oma kabisa. Byangine kabisa. Twasanga obe ano mutumia ati na mwana wa ino bose. Unatine tobe ni ubato amolo enu ikyanga.
Iyi nano changa biro na watanyambi chintu cha nyambi nile machi nile fundi ni moyengano nitoma na watachino nyambi nitwa nile ano.
Sawa. Mwata chicho nyambi ule maji.
Ndio.
Obe ule fundi ama ule mwatile chana.
Ine nile fundi ni moyenga ino moyengano.
Ule bambaka bamanga bashimutumia matuchi bamutamba tamba msengi bila achi. Ibana itapeliana unawela itobeni ubanda na iyo.
Becho na twabala ndio amatani bo maisha malonda manga, lakini inesha mona kama mai londa manga kama molonda tuchi. Ule bamba kamanga malonda tuchi yano babuke yano bapate tuchi batumi eba ai. Na bamba kono kyanga bashina pupa maisha. Amonda wate byangene ali byangene atana franga. Ndo mola etengu ita nibo ebo banji yiba nitwa moke elwa manga sana nabo boso solo lya so shimolonda achi o yiba na oke elwa.
Obone shibeni.
Ine nile nshilo mona wa kyungwe.
Tofauti na ano achi iyenga. Tote ange achi kabisa omu tumia mali.
Ine tofauti na anu nikiwa tungi nikitumia nafyatola biliki kama na osa achi iyenga na chimia na mawese byose a astosto chibini nikitumia tumakatoa makaritungi chine falanga ibi.
Unashauri ya bambaka nobe itobeni bala shimwituma machi ti ano omutumia nikile ano achi ya mwingichi chao. Tote ange achi na bangi wale nsengi tamba tamba nose unawela itobeni ubanda na achi.
Ine inabwela twitome matuchi nlumiana buchibo nlumiana ale achi Na loso mukacha achi mweluko wake ose leliiba na tashikonde uyanisola maonde na bimoa niengele apate tama na aibe na ache elwe.
Nikyo ubuwete maji.
Na ate machi na mwana umu.
Ubu umubuchi wabe.
Ile kichwa mishaki bamanga bazwe bucha ine chidi.
Ulimshibe
Ine nile nlala nshilomona wachungwa la kimanga yetu.
kabisa nakanyamanga.
Ndiyo. Okay.
Ibana, inakuwaje bro?
Mimi naitwa Selemani Nyange, ndio jina langu.
Okay. Mimi nakukuta unavaa nguo ambazo hazistahili hata kuvaliwa mbele za watu. Nini hii tatizo?
Mimi niko mkazi, yaani niko kazi mkazi kabisa, hakuna ya mzaa wala ye, ni mimi ni mchapakazi wa kweli.
Okay. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzalio hapa Kalinga, yaani nyumbani kabisa ni hapa Baraka kabisa.
Hongera sana ndugu yangu. Labda kuna vijana wengi ambao wanashindwa kuchapa kazi kama hii ambayo unayoichapa wewe. Unaweza kuwaambia nini? Kwa sababu ni kazi ambayo inalinda sana vijana kama nyinyi.
Waje kwa wingi tusaidiane hiyo kazi, juu wasikuwe tu wanatembea tembea tu mitaani bila hata makazi yoyote ile, kuwe tusaidiane hiyo kazi tu,
Tofauti na kazi nyingine hii ya kujenga. Una kazi nyingine tofauti na hii kazi?
hakuna kabisa.
Kwa hiyo hii kazi ndo unayotegemea.
Labda wakivuvi kidogo naingia maji narudia, lakini hiyo ndio kazi yangu kabisa.
Okay. Kwa hiyo wewe ni baba wa familia, si ndio?
Ndiyo watatu.
Watoto wangapi? Watatu. Hivyo unaweza kusema nini kama neno lako la mwisho kwa vijana ambao wanakutazama muda kama na huu, kwa kazi ambayo unaifanya wewe kama kijana mwenzie?
Kwa kweli mimi naweza kuwasihi kwetu tuanze kusaidiana hiyo kazi juu tuanze pata ile kidogo kidogo tunasaidia watoto nyumbani.
Okay. Kwa hiyo waachane na wizi, waachane na masuala ya kutapeliana.
Waachane kabisa, ndio vile.
Okay. Bana, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Na mimi nashukuru sana.
Asante sana. Inakuaje bro?
Salama, jambo.
Kwema, jambo sana. Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Akanda Gibson wa BSTT.
Okay. Sasa hivi nimekuja kukukuta hapa. Unafanya nini?
Mimi nafanya kazi ya ujenzi, ila mimi sina fundi, niko msaidizi tu.
Kwa hiyo wewe ni msaidizi tu.
Ndio.
Na kwa nini ulipenda kuchagua kazi ya ujenzi ukose kutumia kazi zingine kama za kuiba au za kufanya business zingine?
Nimeamua kutumika kazi hii kwa maana kazi ni za mingi, ila hii ndo ambayo mimi nachagua kwanza nitumike. Baraka yetu kazi zipo, ila kuzipata ambao wewe umetaka ni shida sana.
Okay.
Ndio maana nimeona hii kwangu nimeipata kwa fasile, ndo nikaona nikatumike kwanza.
Okay. Nafikiri wewe ni baba wa familia au umeshaoa au hujaoa?
Ndio, mimi ni baba wa familia, nina watoto wawili.
Okay.
Ndio.
Wote unaishi nao kwa pamoja na mke wako?
Umoja naishi na mmoja ndani, mwingine ni wa pembeni.
Okay.
Ndio.
Labda tuambie, kuna vijana wengi ambao hawajishughulishi na kazi kama hizi ambazo unazotumika wewe, wanasema kwamba mimi siwezi nikajisumbua, ni kazi ambazo za kuumiza mwili. Wewe kama kijana wenzie, unaweza kuwaambia nini kama ushauri?
Kwa vijana ambao wanawaza kazi ni ya kutosha mwili, ila kila kazi inatoshaga mwili. Hata kwenye ofisi utasinzia, yani mwili umechoka. Na wasi vijana wenzangu waje tukapambane na kazi. Yani hakuna kazi ambayo ni afasile sana, hapana. Kila kazi inakuwa tu ni difficile. Kumbe wajitoe tutumike, kazi ni kazi, ili tupate hata kidogo tukakule na watoto.
Asante sana.
Sawa sawa.
Barai, tutaka tumalizie na mzee mkongwe ambaye tutakuja kupiga naye mastori mawili matatu ili tumalize kipindi chetu. Lakini tutaongea, tutakuwa tofauti sana. Tutakuwa tofauti sana. Kama ulivyosikiliza, kuna kijana fulani hivi amepita kama Chidi hivi amepita hapa akawa anasemea kilugha lugha hivi cha Kibembe. Ila mzee naye hapa amesema kwamba mimi hicho chako mimi sikiwezi. Niambie kile ambacho mimi nachokiweza. Mzee, karibu sana.
Asante manga.
Umubuchi wapi?
Ine nikivuchiwa Yanja Huseni. Na china maarufu nikivuchiwa bange bikyumbucha mchaka mchaka.
Mchaka mchaka. Lomba kalwa wano onda china na mchaka mchaka.
Okay, lumbaka nibimo undi kemba leno lwembo lwa mchaka mchaka mkanisa.
Unamanye kwimbelo?
Namani.
Katango ki?
Mchaka mchaka kimbilia Yesu. Mchaka mchaka kimbilia Yesu. Yeye anaweza maisha yako yote. Yeye anaweza maisha yako yote. O mchaka mchaka. Haleluya.
Amen. Kuraje manga sana. Wike. Sasa hivi no wale china mchaka mchaka.
Banu ewala wabi mwita waungwa na kimba lo lwembo washitende mama mchaka mchaka atu.
Mama mchaka mchaka atu banu bashibunda bio na bakanisa bose bashibunda le china la mchaka mchaka.
La mchaka mchaka. Nani batu bosa na familia yobese kile mchaka mchaka.
Aha, na familia yani yosi kibucha mchaka mchaka.
Kweli.
Okay.
Amze twacho usangano wata makobeko na godio ni muchielewa umuite i.
Ine hano no mu ba achi amayengo. Ino numba ile wane mto. Na yamon ile nibo tabina wezekani nene na londa londa achi oo na wane mto imoni ano achi ine anjitumia achi. Nafikiri ala nalopata aksida hano ila uni mpakasi, lakini Mungu alusaidia ine obo walokone.
Pakasi. Pole sana. Pole kabisa. Kwa hiyo ubushile mtu mzima mano achi. Lumbaka lwa i undi anu achi nami ayabu uya osibi obe mwana.
Bane bana tabale ano. Ole bamu bale mbo chama Mozambique na bange bale mbo cha Goma o. Na ine nalo onda ano achi tangia nele mwambaka. Mpaka eno kianga bino nishile motena ni Mungu anangwatelecha na waje no numba mwisho na inonge nale.
Ngwale iye. Ole bo ombaka bamunyata nsenge no bete isebo shuulu wabo unaba mano mitunda nibo benu bana mule bibyo mucho ono tutumie tochi unabona itobene juma mukacha tuno tutu tuno tumutumie.
Tebe bo motenda bange ba ambaka hano ole ba ambaka bale mukacha. Niba nishina tumia achi abo maso nishina tumia achi abo maso alambo ya iba mesha chikiwa. Ne malenga mane miko onde nibwele bano bana batole mutumi anabo apana bo mona ano achi ikacha. Kwanza nikyo onde nibo bini tole mutumi anabo ano bale bashikire le o bekichiwe ano.
Ndio.
Oboshi o tushile ane Mungu na watelecha bapate tuchi.
Amchaka mchaka twakanyamanga sana mango natindika mola mwisho ubatwamu olola enwikia.
Lani kambo la mwisho leli tena nibo abecha to wateleche na azidi wateleche bano bose bana bali mutumi hano na wateleche ono mwene ano ake achi atole mutumi male ano tobe omuchunge na tumalize achi na alembe etitwalo anje ona alembe mpaka eno ikyanga.
Nina omona ushile mtu mzima wete bana banga na ba achi banga.
Okay, ine nina machiumu.
Bana banga.
Nili na bana batano.
Bose baleo.
Bose baleo.
Bose kabisa. Twakanyamanga obe mu.
Baachana babili na balumiana basatu.
Twakanyamanga mchaka mchaka.
Na bane baki olo wale mwe iomi. Na to kyo ololo tusatu.
Wabota kabisa. Yaani unebo ndemu ya nyema. Taule ndo nacho okomba ino kya.
Nafikiri unacho ilonda ni wikomba ine no ila mbela ile taji na waono mchezo wa menyo waono bose bose.
Amzee twakanya obe muda mchaka mchaka.
Okay.
Asante sana wapendwa watazamaji wetu, nafikiri umetoka kusikiliza kauli ya mwisho ya mzee Mchaka Mchaka. Mimi sina la ziada na sina cha comment hapo. Inosaka Luta mtoto wa bora, wale wengine waniita Mjango, ukisema utakuwa haujakosea. Didas TV, bye bye.